Anapenda sana watu ambao wanafanya maandalizi. Hebu angalia Bwana Yesu. Bwana Yesu mwenyewe hakuja tu hapa duniani, alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi na miaka 12. Hakuwahi kufanya hivyo, lakini alikuwa na mchakato. Lakini akaanza kuhubiri ana miaka 30. Kwa hiyo miaka 29 yote ya Yesu alikuwa anafanya maandalizi. Kwa nini? Yale maandalizi ya Bwana Yesu yakamsaidia kufanya mambo makubwa kwa miaka 3 na nusu. Kwa nini? Huyo mtu alikuwa na maandalizi makubwa. Maandalizi yako. Kuna wanafunzi leo wako hapa hawajajua kama mwezi wa 11 ni mtihani, wanacheza tu. Na kuna watu wako hapa form 6 hawajui mwezi wa 5 ni mtihani, ana mambo ya kitoto kitoto tu, bado anaiba, bado hahudhurii darasa, bado haendi prepo. Yaani ukimuona unaona katikati yake ni kama mwendesha bodaboda hivi, kwa sababu hatulii. Mwangalie jirani yako, tulia darasani. Wewe ni mheshimiwa. Mwambie tena, tulia darasani. Wewe ni mheshimiwa. Biblia inasema hivi, maandalio ya moyo ni ya nani? Bali jawabu latoka kwa nani? Kwa lugha nyingine atakasema ni kusema hivi, ukijiandaa vizuri, Mungu anakupa jibu. Mbili mara mbili. Mbili mara mbili, jibu lake analo Mungu, sio wewe. Ukijijibu ni 4, hilo sio jibu la Mungu. Pengine Mungu anaweza kukwambia 22. Haleluya. Kwa hiyo wewe lazima tu utengeneze mbili mara mbili, alafu kausha. Umeandaa, alafu jawabu la Mungu litimie. Fuata kanuni. Kwa hiyo watu wengi mnafeli kwa sababu hamna maandalizi.